Watoto wetu wanatembea nje usiku, na sisi tuko tu kwa manyumba tunafikiria tuko sote. Wazee wa siku hizi muangalie kwa maboma muone vijana wako ama wametoka. Tembea kwa nyumba ya watoto wako, angalia masaa 6, masaa 5 hivi, hawa watoto wako ama hawajakuja. Ndiposa ukiambiwa siku moja mtoto wako ni mmoja wa wale wahalifu, utajua kweli nikienda kuangalia simpati.
Na ningesihi tu kwa sababu haya maeneo yamekuwa hatari. Chifu alikatwa on Friday kuamkia Saturday, kuamkia the same day tena kijana hapa chini Sendikisa alikatwa, na alikuwa mgeni ambaye alikuwa amekuja matanga ya mzee ambaye alizikwa hapo hapo chini. Sasa aliumizwa, wakachukua kila kitu ambacho alikuwa nacho. So tunasihi tu askari wetu na walinda usalama, the DO, DCC na wale wengine wote, tafadhali, Chavakali imekuwa hatari.
Hiyo siku ya Ijumaa nilitoka kwa huko Chavakali saa 2:30 nikitembea nikiwa na ndugu yangu, tukafika hapa nyuma ya hii classes. Kumbe watu wako pale kwa ndugu yangu Joshua. Na kitu ya kwanza nilisikia kitu kama chuma inagonga huku nyuma kwa kisogo. Mara moja nikaanguka chini. Kumbe wengine walikuwa wako pale, nilikuwa nimeanguka. Wakaanza kunikatakata, walikata panga nne, na mwenye kupiga rungu akapiga mkono wa huu na unatumia kwa ishara. Basi nashukuru nilianza kutembea kwa magoti huko kufika hapa, nikijua askari huwa hapa, nikaitana, huyo askari alirespond na akaniangalia hivi, nilikuwa mwili ilikuwa imeloa damu. Alikimbia nyumbani akaambia mama, vile mama ni mwepesi, akaja akipiga nduru.